Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua, tuombee, wana matatizo kadhaa kadhaa. Inshallah tuhudhurisheni nia zetu, asa Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambaye hajaolewa Mwenyezi Mungu ampe mume mwema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikizana na kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta na wenye mashakili katika ndoa zao Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu insha Allah, ambao litakuwa ni kheri pande zote mbili. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya huwa ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atatakabalia kwa nia zao. Amin, amin. Tuko katika masala ya kuelezea namna ya kujumuisha swala. Tulielezea masala ya kujumuisha swala kwa madhehebu yote, lakini hatujaelezea zile sharuti. Ikiwa wewe sasa wataka kujumuisha, kujumuisha tumesema ni kuziswali swala mbili katika wakati mmoja. Asli itakiwavo ni kila swala iswaliwe kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni faradhi yenye wakati maalumu. Ni kwamba kila swala yatakiwa iswaliwe kwenye wakati ambao umewekwa na sharia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, dhambani lam ara mithluhuma ba'd, dhambi aina mbili sijaona mfano wake. Yani hizi yeye azihesabu ni dhambi kubwa sana, na ataka tuelewe ni nani anaohesabu hizi dhambi ni kubwa sana? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye anayejua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua ni kaida, kila mtu huliangalia tatizo au huliangalia kosa kwa ile sehemu anayofanya kosa au yule anayemkosea. Kwa kadiri ya yule unayemkosea, kwa ujuzi wako juu yake yeye, wewe lile kosa walipa hajmu, yani walipa kipimo. Mathalan, aweza mtu akaja akamwona mtu ambaye kwamba labda hamjui ni mtu gani, akamwambia neno ambalo kwamba halistahiki kuambiwa mtu wa kawaida, lakini watu wakawa sasa wamwambie, wewe mambo gani aliyoyafanya, wamjua wewe yule ni nani? Lile neno ni baya, hata mtu wa kawaida yoyote hufai kumwambia. Lakini ikawa sasa masala si kuwa tu amezungumza jambo fulani, lakini yule alomwambia lile jambo ilikuwa ni baya zaidi kumwambia mtu kama yule. We humjui kamwe yule, we maneno yote ya kutokao na hata humjui, chunga sana wewe, utapelekwa mahala pabaya, yule ndiye fulani bwana. Kama si fulani, kwani si baya? Lakini limekuwa baya zaidi kwa kuwa yule anayeambiwa ni ana cheo ima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa wao wenye cheo Mwenyezi Mungu hakuna ogopao, ataambiwa atakalo. Mtu ogopa kwa kumwambia mtu Hey, atakupoteza yule, utafungwa wewe shimo la tewa mpaka useme basi. Lakini kwamba utakwenda kufungwa motoni wewe, hilo hata hawalifikirii. Ala kulli hal, kila mmoja huliangalia lile kosa kwa yule anayemkosea. Sasa wewe wamtazama Mola wako Allah jalla jalalu kama nani? Kama wamtazama kama yeye ndiye Allahu Akbar. Kwa hiyo kila kosa wewe utakuwa ukilitazama kosa hili, mimi namkosea Allahu Akbar, na hakuna anayeelewa maana ya Allahu Akbar kuanzia aumbwe Adam mpaka binadamu wa mwisho kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayejua utukufu wa Mwenyezi Mungu, ingawa yeye mwenyewe asema la yaarifu Allah illa Allah, hakuna mjua wa Mwenyezi Mungu ila ni yeye mwenyewe ndo anayejijua. Lakini kujua utukufu wake, kuna kujua kunhi yake, Mungu ni nini, Mungu ni aina gani. Kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu hakuna namna atakao kujifanya mja amtukuza Mwenyezi Mungu, hatomtukuza kama alivyomtukuza Mtume kumtukuza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye asema dhambani lam ara mithluhuma ba'd, dhambi ya aina mbili mimi sijawahi kuziona mfano wake. Ehe, ni dhambi gani ya Rasulullah? Asema rajulun akhara salata hatta kharaja an waqtiha thumma sallaha. Subhanallah. Mtu wa kwanza ni mtu aliyechelewesha swala mpaka ikatoka wakati wake bila ya sababu ya msingi, basi tu hana dharura katika dharura za kuchelewesha swala mpaka ikatoka wakati wake, kisha akaiswali. Sio kisha imekula kwake, hakuna kula kwake swala, imekula kwako. Usione ukiwa hukuswali matatizo ni kwamba mimi hata sikuswali kamwe, hatana nayo. Yani upungufu uko kwako, upungufu hauko kwa swala. Ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa wende uzungumze naye. Muislamu mwenye imani akikosa kuswali haangalii mimi nimekosa kuswali, aangalia mimi Mwenyezi Mungu amekataa nikazungumze na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wewe waweza kuja ukazungumza na Mungu ukiwa hataki yeye? Wewe usione kwamba ukija msikitini kuswali ukuja kuswali. Innamal musalli munaji rabbahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yule anayeswali anazungumza na Mola wake. Sasa je, wewe utakwenda kuzungumza na mtu bila ruhusa yake? Yoyote ukitaka kuzungumza naye ukwambia bwana, samahani kidogo nina mazungumzo na wewe, akupe ruhusa. Lakini wewe mimi sina time na wewe. Sasa wewe ikiwa hukuja kuswali, jua Mwenyezi Mungu hataki wewe wende ukazungumze na yeye. Ukitazama namna hii ndio pale utasikitika, kwa kosa gani mimi mpaka Mwenyezi Mungu anikatalie nisende nikazungumza na yeye? Nimefanya dhambi gani? Nimefanya mabaya gani? Nimemkosea nini? Amewaruhusu waja wende wakazungumze naye, mimi hakuniruhusu, mimi hakunialika. Swala ni mwaliko, tumealikwa na Mola wetu. Njooni bwana, mimi nataka kuzungumza na nyinyi. Haya, we ndo mimi nimekuruhusu, njoo zungumza na mimi. Njoo na wewe. Ah, wewe sitaki. Subhanallah. Yule ambaye haingii msikitini, yule ambaye haswali, yule ambaye haabudu, ajue kwamba Mola hataki ibada yake. Sasa Mtume swalla sallam asema katika dhambi ambazo kwamba yeye ameziona na dhambi kama hizo ni kubwa, ni mtu amechelewesha swala mpaka ikatoka katika wakati wake, thumma sallaha, baadaye akaiswali baada ya kutoka wakati. Haya, ambaye hakuiswali kabisa, huyu ambaye kwamba aliichelewesha asiswali mpaka wakati ukatoka, kisha akaiswali, aonekana amefanya dhambi kubwa. Je, yule ambaye kwamba yeye hakuswali kabisa? Subhanallah. Kwa hiyo kule kuichelewesha swala tu na wakati ni dhambi, haitakiwi. Na ndiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema alhamdulillah, ilipoteremka araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahullu ala ta'amil miskin, kisha akatwambia fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim Sahun. Asema Sayyidina Ali, si haba Mwenyezi Mungu amesema alladhina hum an salatihim, hakusema alladhina hum fi salatihim sahun, maana ingekuwa matatizo. Sema wale ambao kwamba wasahau kuswali. Wail, wail, kilma cha wail, wail, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wadin fi jahannam, na katika riwaya nyingine imekuja kwamba ni shajara finnar, ni mti waitwa wail. Huu kazi ya huu mti kama huu watakwenda kufungwa wale waliotajiwa katika wail, wailul lilmutaffifin, wailul likulli humazatin lumaza. Hawa watakuwa mti wao ni huo. Mwingine ni huyu fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Hawa watakwenda kufungwa katika hiyo wail. Riwaya nyingine kwamba wail wadin fi jahannam ni ground kubwa iko katika moto, wamewekewa hawa watu ambao kwamba wametajwa kwa wail. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wao wakinunua wao watakawapewe perfect, lakini wakiuza wao hudanganya ile bidhaa, sio ile vile walivyoitukua. Hawa ni hatari. Na wailul likulli humazatin lumaza, wale wenye kusengenya kwa nyusi, kusengenya kwa macho, wale pia. Huyu usengenya kwa macho kazi ni wele, yule asengenya kwa midomo. Manake kwa macho aweza kukwambia hivi ukaifasiri wewe utakavyo, au sio? Kwa sababu yeye amekushiria tu, ishara aweza kuifasiri utakavyo. Mtu aweza kufanya namna hii, wewe ukaona amekwambia njoo, kumbe mwenyewe tu amefanya namna hii. Na mtu aweza kufanya, angalia mimi naweza kufanya namna hii, kila mmoja huko nani mmemkusudia nani, lakini nikisema tu fulani salamu aleikum, mwingine atajua asi yangu ile ametajwa. Sasa ikiwa anayesengenya kwa ishara adhabu yake ni hiyo, je, asengenya kwa mdomo? Nasallallahu salama wal afia. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhambi za kusengenya. Sasa swala ya Mwenyezi Mungu amepanga kila swala iswaliwe kwa wakati, ila kulikuja katika sharia kuna nyudhuru ambazo kwamba zaruhusiwa mtu kuchanganya zile swala, tumezielezea na tukasema katika kuchanganya swala kuna aina mbili. Kuna kuchanganya swala kwa yaitwa jamu taqdimin, yani swala ya pili uilete pamoja na ya kwanza. Alasiri uiswali na dhuhuri, hii yaitwa jamu taqdimi. Isha uswali pamoja na magharibi. Alafu kuna na namna ya pili, jamu taakhiri. Swala ya dhuhuri usiswali wakati wa dhuhuri, uswali wakati wa alasiri. Swala ya magharibi usiswali wakati wa magharibi, uswali katika wakati wa isha. Tulielezea sababu za kufanya hizi, lakini hatujaelezea sharuti. Zina sharti zake, haifanyiwi tu hivi hivi, la, mpaka kupatikane zile sharuti ndio utaweza wewe kukusuru. Sharuti za kutanguliza swala, yani alasiri uiswali adhuhuri, isha uiswali katika wakati wa magharibi. Je, kuna sharti gani? Na nataka ifahamike sharuti. Ukisikia kitu kinaitwa sharuti, ni kitu ambacho kwamba yajibu taqaddumu ala shay wa istimraruhu fihi, ni lazima ile sharuti ipatikane kabla almashruti, kabla kile kitu kile ikiwa sharuti. Mathalan, ukaambiwa huwezi kupewa loni, manake loni ndo ukielezea siku hizi watu ufahamu zaidi kuliko kumwambia kupewa mkopo. Huwezi kupewa loni mpaka uwe na akaunti. Sasa ni maana mwanzo utafungua akaunti au utatukua loni kisha mwambie basi nipeni ndio mpate kufungua. Ukiwa umeandikiwa sharti ya kupata loni hapa kwetu ni uwe na akaunti, ina maana akaunti itangulie nini? Itangulie nini? Ha? Itangulie loni, au sio? Muko na mimi hapa? Sisi hatumpi mtu mpaka awe na kitambulisho, mpaka awe na akaunti. Wasema mimi kitambulisho changu nitakwenda kutoa mwakani, nipeni kisha nikitoa nitawapa namba. Utapewa? Kwa sababu wameweka sharti. Maana yake sharti mwanzo utekeleze zile sharti, kisha ndo lipate kuwa lile jambo.
Kwa hiyo na hizi sharuti tukuelezeao kwamba ni lazima mwanzo uhakikishe zimepatikana ndio uweze kufanya nini? Kuswali jamu ya takdimi, yani kuifanya ile alasiri uje kuiswali katika wakati wa adhuhuri. Isipopatikana namna hiyo itakuwa haifai. Ehe. Katika sharuti zake ya kwanza albadaatu bil ula, mwanzo anze ile sahibul waqt. Wewe ataka kuswali adhuhuri na alasiri jamu takdimi, mwanzo anza adhuhuri. Hufai kuswali alasiri kisha ukasema mwanzo nitaswali alasiri kisha nswali adhuhuri. Au sasa magharibi utakuswali magharibi na isha useme mwanzo wache nswali isha kisha ndio nswali, haifai. Sharti ya kwanza albadaatu bil ula, kuanza kwa ile swala ya kwanza. Na niwaambie kabisa in advance, kila sharti tunayoeleza hapa ni sunna katika jamu taakhiri. Kila sharti tunaokuelezea katika jamu takdimi, tumekwambia katika jamu takdimi mtu ataka kuswalia dhuhuri na alasiri katika wakati wa adhuhuri, mtu ataka kuswali magharibi na isha katika wakati wa magharibi, ni lazima mwanzo aanze na ile swala ya kwanza. Baina ya dhuhuri na alasiri, swala ya kwanza ni ipi? Adhuhuri. Anza na adhuhuri. Katika jamu takdimi ni sharti, katika jamu ya taakhiri ni sunna. Mimi sikuswali adhuhuri nikatiania nitaswali na alasiri, nimekuja wakati wa alasiri. Je, ni lazima mwanzo nianze alasiri au naweza kuanza dhuhuri? Au ni lazima nianze adhuhuri au naweza kuanza alasiri? Fanya utakalo, ni sunna mwanzo uanze alasiri. Mwanzo ni sunna, ni sunna mwanzo swali ile ambayo imepita, kisha ndo swali ile yenye wakati. Manake mwanzo naweza kuswali adhuhuri kisha nikaiswali alasiri, mwanzo naweza kuiswali magharibi kisha nikaswali isha, na naweza kinyume nikaswali isha kisha nikaswali magharibi, nikaswali alasiri kisha nikaswali adhuhuri. Tuko hapa, tuko hapa vizuri. Lakini ikiwa ni jamu takdimin, ni kutanguliza ile ya nyuma ukaileta mbele, alasiri ukaileta adhuhuri, magharibi ukaileta isha ukaileta, msinipokee tu kuwani na mimi. Sisi tuelezea jamu takdimi. Jamu takdimi ni kutanguliza swala kabla haijaingia wakati wake. Mimi niko katika wakati wa dhuhuri, nataka ni swali kabisa na nini na alasiri kwenye wakati wa adhuhuri. Ni lazima mwanzo nianze na adhuhuri. Tumefahamu? Tumefahamu? Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, niyatul jam'i fihima, lazima nitie nia kwamba mimi pale ninaposwali niwe nia yangu kwamba nikimaliza hii ya dhuhuri na swali. Tuko sio mimi mathalan hivi sasa ni wakati wa magharibi, mimi nataka niswali magharibi inaisha kabisa, si ndio? Hii itaitwa jamu ish, hii itaitwa jamu takdimi, sawa? Mimi nataka niswali baada ya kuwa zile sababu za kuruhusiwa mimi kufanya jamu takdimi, tulielezea zile sababu, hatutorudia tena. Mimi sasa nataka kuswali magharibi na isha pamoja katika wakati wa magharibi, lakini mimi niliposwali magharibi, nimeswali magharibi, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Jamaa anambie, bwana vipi, si tuswali kabisa isha? Waonele, kwani wewe waoneleaje? Maana wewe uliposwali magharibi ulikuwa bado huna nia kwamba utaswali. Tumefahamu? Tumefahamu hapa? Je, wewe uliposwali magharibi ulikuwa una azma, ulikuwa na nia kwamba ukimaliza uswali tena na isha? Mimi alikuwa hata sikupanga, mimi najua bwana, unajua wewe afadhali tuswali kabisa, safari saa 2 kamili na hapa Shibu uswaliwa saa 2. Tuswali kabisa. Haya basi, hakuna ruhusa. Kwa sababu muliposwali mulikuwa hamuna nia ya kuwa mutafanya nini? Mutaziungamanisha zile swala. Yaani ukitaswali hii ukimaliza uswali kabisa. Si lazima kwamba ukiswali useme usalli fardhu salati al-maghrib ma'a al-isha jam'an, lakini wakati wewe waswali iwe katika akili yako, iwe katika fikira yako kwamba mimi nikimaliza hii naungamanisha na isha kabisa. Tumefahamu? Tumefahamu?
Kwa hiyo sharti ya pili niyatul jam'i fiha, na hailazimu ile nia iwe mwanzo wa swala. Almuhimu hata wewe kabla hujapiga salamu ukaona afadhali nikimaliza hii ni swali kabisa, lakini usiseme afadhali nikimaliza hii. Ndio utaona wa maimamu wengine wakiwa wao wasafiri wanaswali huambizana, bwana tutajumuisha kabisa, kusudi kumkumbusha yule ambaye kwamba alikuwa hajui, kwa sababu akimaliza ikiwa alikuwa hakutia nia hafai nishati, kwa sababu hizi zataka ziwe zimeungamana, hawaziwezi kuungamana mpaka uwe katika swala ya kwanza una nia na kuivuta ile swala ya pili. Tumefahamu ha? Kadhalika iwe kule kujumuisha, wewe wataka kuswali magharibi na isha, bakau wakati ula, kabla hujaswali wewe kwa nia jamu takdimi. Je, hiyo magharibi yenyewe wakati huko wewe magharibi isha uadhiniwa, wewe unena nitaka kufanya jamu takdimi. Sasa si wakati wa jamu takdimi. Sijapiga mfano kwamba sasa hivi wakati umekwisha. Nakwambia kuwa na hakika wakati ule wewe wataka kuswali iwe bado ule wakati wa kwanza wa ile swala ya kwanza ipo. Na hapa nina masala nataka niwaelezee muyafahamu. Mathalan, mimi napiga ni mfano, na kupigia ni mfano, usiseme, usitukue ndo nimesema ndio time za swala. Mathalan tuseme magharibi yatoka saa 1:30 kamili, yani saa 1:30 kamili huadhiniwa isha. Nakupa ni mfano, usitukue ni tangazo nimetangaza kwamba magharibi yatoka saa 1:30. Nakupa ni mfano. Magharibi ya isha yaingia saa ngapi? Saa 1:30. Ina maana saa 1 na dakika 29 isha tayari? Isha tayari? Bado. Mimi nikaanza kuswali magharibi, Allahu akbar, nikarukuu, Allahu akbar, Samia Allahu liman hamida. Nikisema samia Allahu liman hamida, isha hiyo Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini isha imeingia wakati gani? Mimi nishasema samia Allahu. Kwa hiyo ninahesabiwa nimepata rakaa kwenye wakati, nimepata rakaa moja kwenye wakati, na zile zote si zile nyingine nitaswali kwenye wakati isha, lakini madamu hii ilikuwa huku na zile hii ina nguvu, ina power, yavuta. Tuko tumefahamu hapa? Sasa wewe umekuja ni hiyo, tumekwambia magaisha huadhiniwa saa 1:30. Nikakuuliza wewe sasa na dakika 29, wewe rakaa hutukua dakika ngapi? 2. Sasa zilobakia dakika ngapi? Ina maana rakaa huipati ndani ya wakati. Utaipata? Huipati. Huipati. Na pengine mwenyewe una ni mtu wa wasiwasi, bismillah, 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 bismillah. Zimeandikwa ngapi? Imeandikwa moja tu, bismillahir rahmanir rahim, twende. Watu wasiwasi kwenye bismillah, au wengine utaona Allah Allah, lakini ukimpa senti haeti mkono mara tatu tatu, pokea moyo kwa moyo. Kwenye senti hataki wasiwasi, lakini kwenye swala ndo wasiwasi. Allahu akbar, kwish. Mmoja alikuwa kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam, mimi kila nikifunga swala uona sijafunga. Na kivipi? Asema nikisema Allahu akbar uona bado. Akamwambia basi wewe swala si lazima. Akamwambia vipi? Akamwambia wazimu wewe mwenyewe asema mingi usema Allahu akbar uona bado, si wazimu. Wazimu ni upi sasa? Swala haikufaradhiwa mwandazimu, huna haja. Lakini mimi najua nina akili. Akamwambia basi mimi nitakupa dawa. Dawa gani? Akasema niigiza mimi nitakao kuyasema. Akamwambia mwanzo sema niyasikia. Akamwambia sema hivi, nimeweka nadhiri kila nikisema Allahu Akbar zaidi ya mara moja nitatoa shilingi 1000 sadaka. Ikawa ule bwana akifunga sasa yua kwamba nikisema Allahu Akbar, nikisema sio, nikisema ya pili 1000. Akawa hiyo moja huipiga kisawa, Allahu Akbar, Ni hiyo hiyo, hakuna tena. Hata ukasema sio, kuna alfu baba hapo juu. Ilikawa dawa. Sema shetani tu kutezea. Wewe umesema Allahu Akbar, shetani kwambia bado hujasema. Sasa mmesema nini mimi? Haleluya. Shetani tu kutezea. Sasa kaika nadhiri ikawa dawa yake. Sasa lazima uhakikishe baqa'u waqti al-ula, ni lazima ibakie katika ule wakati wa kwanza, wakati ambao kwamba utaweza kutekeleza swala mbili. Si wewe unataka kujumuisha, wewe unataka kuileta isha kwenye wakati wa magharibi. Sisi tutakuuliza wewe, magharibi waiswali wataka dakika ngapi? Magharibi ulize wewe ukiswali magharibi, mfano ukitujibu hata dakika moja hatutonena salala magharibi, tunene wewe dakika ngapi ya kutosha? Kwa mfano 4 wa naisha ikiwa raka 4 6 6. Haya, 4 na 6 zimekuwa dakika ngapi? 10. Ikiwa maisha ni raka 2 tuseme dakika 3, sawa? 4 na 3 7. Kwa hiyo hakikisha ukitaka kuswali bado umebakia katika wakati wa magharibi dakika ngapi? Hizi saba za kuswali, kama hujatawadha, kama hujaenda choni, tutakuuliza zote lazima uzifanye nini? Uzikalkulate. Wajua, na haya masala haya hufungamana na mwanamke kule, mwanamke ametwahirika mathalan, kama hivi sasa mwanamke alikuwa kwenye hedhi, hivi sasa hedhi ikakata, hivi sasa hedhi imefanya nini? Imekata. Tutamuuliza hii hedhi kukata hivi sasa, hii sasa hivi kukata hii hedhi, je, wewe kuoga na kuswali wataka dakika ngapi? Sio masala kwenda kutia shampoo na hankuloie zile shampoo, kuna na condition sijui na nini, yani wana mambo mengi, utafikiri watoka kwenye kufukua makaburi. Yani kwambia kuoga bwana utukua muda. La, hii si humwogei mumeo, huendi saluni wala harusini, ni kuoga kutia tahara. Wewe kwenda kuitia mai mwanamke yataka muda gani? Kiasi gani cha kutosha? Asema mimi kama nkujibwagia tu maji na nyele ziingie maji dakika 5, haya, na kutawadha dakika 2, na kuswali dakika 5, zimekuwa ngapi? 12. Magharibi imebakia na muda gani? Imebakia robo saa. Lazima uiswali, lazima uiswali. Lakini yallah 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 biha yallah biha bihusnil khatim, imebakia yani ile alasiri homo hutoka bado dakika 5 tu zimebakia. Je, dakika 5 wewe mwanamke lao tukakwambia wataka kuoga express, uoge utawadhe na uswali, zitatosha? Na dakika 5 hazitoshi. Hakika yani iwe ni hakika haitoshi. Sio kwamba wewe una wasiwasi, manake kuna wanawake wana wasiwasi shati watukwe mifereji wapeleke mahali. Wewe umeambiwa oga, mambo mengine hayo utakuyafanya baadaye, mwanzo oga. Kama wewe ni kama mfano wako wewe umeinuka asubuhi alfajiri tayari, pangine yataka kutoka, wewe una janaba, usende mwanzo ukapiga miswaki kisha ukashika na sabuni ukataka na kuoga, mwanzo oga, uwahi wakati, okoa muda, baadaye nenda kairoweke haswa kwenye sabuni. Hakuna hata kukwambia tia na jiki kwa hiyo, lakini mwanzo lazima uoge kwa kuokoa. Wewe waambiwa pale lazima ufanye yale ambayo kwamba ni ya lazima tu. Mfano wa pili, wewe na huna janaba, lakini wakati karibu utatoka, wakati karibu utatoka, nikitawadha kwa kutumia zile sunna sunna za udhu, nitabidi ni swala ni swali nde. Nisikizeni vizuri hapa. Katika kutawadha kuna sunna za udhu. Mwanzo kuosha mikono tumeelezea, kupiga mswaki, kusukutua, kupaliza mai puani, kuosha mara tatu, hizi ni sunna, sawa? Nikitumia namna hiyo kutawadha upambe upambe, wakati henda takwambia la, fanya faradhi Yani fanya short and clear ili uwahi swala ndani ya nini. Na katika swala tutakwambia ondosha zile sunna sunna za swala, kwa sababu upate swala ndani ya wakati. Zile sunna za swala zote kakando, wewe swali swala kama nikwambie wewe kula chakula kikavu bila ya kitoweo leo, adabu yako wewe taka upambe, ukija Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillah. Hayo kama alikuwa anataka hayo ndo mapema. Sasa ni kuokoa muda. Kwa hiyo katika sharuti za kujumuisha zile swala kufanya jamu takdimi ni lazima ubakie katika wakati wa kuweza kutosha swala ya magharibi na swala ya isha katika wakati wa magharibi. Ina maana mimi nimeswali magharibi, nikimaliza tu assalamu alaikum wa rahmatullah, na isha uadhiniwa, sina cha jamu takdimi, haina jamu takdimi. Sasa wewe swali isha katika wakati wake. Au mimi naweza kuipata magharibi ndani ya wakati, lakini isha naweza raka mbili nikazipata kabla, raka mbili zikawa haifai. Subiri sasa. Tumefahamu hapa? Tumefahamu. Sharti ya tatu ni lazima ubakie ule wakati wa kuweza kutosha zile swala mbili uziswalio. Sawa ikiwa wewe wakusuru, sawa wewe wajumuisha. Ukikusuru utazikusuru time, ukikamilisha utazikamilisha. Tulizungumza kule nyuma, si lazima kujoin swala, kujumuisha swala kwamba anayejumuisha lazima akusuru. Mimi naweza kuswalia dhuhuri raka nne na alasiri jamu takdimi naweza, na jamu taakhir, na naweza kukusuru bila kujumuisha, nikaswalia dhuhuri raka mbili nikaenda zangu shughuli zangu, ikifika alasiri nikaswali tena raka mbili, kwisha. Maadamu naruhusiwa kukusuru, si lazima ukikusuru ujumuishe. Si lazima anayekusuru ajumuishe, na si lazima anayejumuisha afanye nini? Kukusuru. Tuko hapo, tumefahamu vizuri? Haya, sharti ya tatu, almuwalatu bainahuma. Nini maana almuwala? Muwala ni kukifuatanisha kitu kwa namna ambayo kwamba kitaonekana hichi kiko na huyu. Yaani wewe waweza mmepita mtu baada ya dakika 5 upite wewe useme wendapi bwana? Ah, nafuatana na fulani. Kweli itakuwa mmefuatana? Hata kakipita huyu hapo hapo na wewe ndo tutasema ah, sijui wana nini leo wale, naona mfuatana na polisi, au sio? Lakini umemwona polisi wamepita, kisha ukamwona baada ya muda ukaona mtu naye upita, utasema mfuatana nao? Lakini ukaona polisi nyuma yake huyo, utasema sijui ustadhi ana nini leo mfuatana na polisi. Umenifahamu ha? Kwa hiyo muwala ni maana kwamba baada ya swala hii iwe ni swala hii, mpaka ionekane kwamba hii imeungamanishwa na. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja. Hakuna sunna ya hakuna. Msikizeni vizuri hapa, nisikizeni vizuri. Hakuna sunna kwamba baada ya kuswali ni uswali sunna tu. Hakuna. Nafikiri hamjanifahamu vizuri hapa. Yaani si sunna kwamba ukimaliza kuswali tu uswali sunna. Mwanzo taka kuna dhikri. Sijakwambia toa dhikri kwa sauti. Wataka kwa sauti, haya ni yako. Hutaki kwa sauti ni yako. Mimi siko kwamba toweni dhikri kwa sauti. Niko, lakini wewe utakiwalo. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha nsarafa min salati istaghfara Allah thalatha. Mtume kitu cha kwanza akimaliza alikusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta rabbana fahayina bisalam au tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram Allahumma a'inni ala dhikrika. Hakuna hizi dua kwamba mtume alikizeta baada ya kutarakai. Hakuna hadithi hata moja kwamba mtume alikieta dua baada ya kutarakai. Wajua maana kutarakai? Kutarakai ni baada ya kuswali faradhi uswali. Hakuna dua baada ya kutarakai. Dua zote ziko baada ya kuswali swala, na hai hufanywa na makosa na kila ina pande. Watakao dua za kujihirisha wasotaka we, hata kama si lazima watu wakileta dua kwa pamoja, we usilete, lakini we leta zako kwa siri. Kule kuinuka pia nkukhalifu sunna. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli.
Kule wewe kwamba watu wamemaliza kuswali tu ukainuka nini, ati wakimbia pengine kutaletwa tatiwa Fatiha au wewe kule kuinuka pia umekhalifu sunna, utake usitake, huu ndio kweli. Masala ya kuwaletwa dua kwa pamoja, wewe hutaki, nyamaza kimya, tia na vidole, hakuna tatizo, silete, lakini usiinuke. Sunna ni kuleta adhkari. Tena angalia kama swala ya alfajiri na swala ya magharibi, Mtume swalla sallam asema mwenye kusema wa huwa thanin rijlaihi, amekaa vile vile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 mara, ulete mara 10. Tena yatakiwa kile kile kikao aliokuwa umekaa ndani ya swala, ulikuwa unkaaje wewe kwenye tahiyatu vile vile umekaa hivyo hivyo, umekaa hivi hivi, umekaa umenyosha miguu vile, usibadilishe system. Hey, watu akimaliza hoyo takuinuka nini, atia penda sana kutarakai, wewe umekhalifu sunna. Tuko hata wanazuoni wakasema hii almuwalatu bainahuma, kufuatanisha, wakasema kwamba zile dhikri ambazo kwamba zatakikana baada ya swala tu. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Mwenye kusoma Ayatul Kursi dubura kulli salatihi, baada ya swala yake ya faradhi. Sasa wewe ukitarakai utakuwa umeisoma baada ya swala faradhi? Mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faradhi, hapana baada yake yeye na mauti na pepo ila kufa. Yani wewe ngoja ufe tu nje peponi. Kila baada ya swala faradhi ukisoma Ayatul Kursi, hakuna baina yako wewe na kuingia peponi ila kufa. Kule ukifa, yani wewe ngoja kufa tu, maana yake hakuna ingia peponi naye uhai, au sio? Sasa wangoje wa ufe tu ingie. Lakini sasa utaipata vipi ikiwa wewe baada ya swala atakuinuka kutarakai, utaipata? Na Mtume amekwambia dubura kulli salati, baada ya swala faradhi. Wewe umesoma baada ya kutarakai, umesoma utakavyo wewe, umesoma atakavyo Mtume. Umefahamu ha? Sasa hii muwala, wanazuoni wakatwambia katika swala ya za kujumuisha zatakazifuatane, lakini umekubaliwa. Soma Ayatul Kursi, Allahumma anta salam wa minka salam. Kama ni swala kama ya magharibi atakuleta naisha, lete zile la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku, kwa sababu zile zatakiwa kabla huja change kile nini, alafu ni muda mfupi. Lakini wewe angalia leo misikitini, misikiti yote na hakuna imamu aelezeao haya nini, huonesha kama watu hufuata sunna na si sunna. Sunna ni kuleta adhkari baada ya swala. Sunna ni kuleta adhkari. Kuna adhkari kadhaa tuziwahi tumezielezea sisi nyuma darasa yetu, madarasa yetu, rudia wewe utayapata. Sijakwambia ni madhambi kuinuka kutarakai, lakini kule kuinuka ukaata kuleta uradi umeata. Nataka ulielewe hili tu, umeata sunna. Sunna we mwanzo hela, usiwe na haraka. We haraka hiyo ya nini? Ule mmoya naambia, lakini ustadh, si Mwenyezi Mungu amesema fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nikamwambia sawa, lakini hela maliza, wadhkurullaha kathira. Sasa wewe hukumtaya Mungu kwake, utaenda kumtaya kwako wewe? Wadhkurullaha kathira, kisha Mungu akwambia tena na mumtaje Mungu sana. Wewe hukuweza kumtaja kwake, utakwenda kumtaja kwako? Hebu niambia kweli kiakili, wewe huwezi kumtaja kwake, wewe kwake una haraka, kwako je? Utakuwa na makini kumtaja Mungu kwako wewe kweli? Hey, jamani, hebu tuangalie. Ile si amri, ile ni ruhusa kwamba bwana, nyinyi msifanye biashara kukiadhiniwa, lakini mkimaliza mwataka kwenda nendani, lakini jamanini, mimi nawakumbusha hiyo biashara hiyo mtakao kuifanya, jua hii mbora zaidi, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ni hakika mkimtaja Mungu mtafaulu kuliko kwenda kwenye biashara yako. Kwa hiyo baada ya swala litakiwalo ni kutajwa Mungu, kisha ndio tarakai, yani uiweke gap. Angalia mpaka wanazuoni watuambia ni sunna. Ukimaliza kuswali, ukitaka kuswali sunna, usiswali pale pale, swali ondoka pale uliposwali faradhi uende kwingine, ili iwe kuna sehemu tofauti tofauti zitakushuhudia kwamba wewe umewahi kuziswali. Kwa hiyo katika sharuti ya kujumuisha ni kwamba ziwe na kufuatana baina ya swala ya kwanza na swala ya pili.
Yaani mimi sasa nimeswali ya dhuhuri, nikimaliza iwe nimeswali niinuke niswali alasiri, lakini nikimaliza nende choni nitawa, imekula kwako, subiri, hakuna tena, hakuna tena. Haya, na hapa pengine mtu atakuja kuuliza sasa, kuna hizi kablia, kuna na nini tuko, kuna kablia, kuna na nini baadia. Kama adhuhuri, adhuhuri na kablia ina na nini? Ina kablia raka nne, ina na baadia raka nne, mbili ni muakada, mbili si muakada, zile za baada. Adhuhuri ina raka nne, ina raka nane, yani nne kabla ya dhuhuri na nne baada ya dhuhuri. Lakini zile nne baada ya dhuhuri, mbili ni sunna muakada, mbili si sunna muakada, lakini inazo raka nne. Sasa mimi nikiswali ya dhuhuri kabla yake nikaswali raka nne, kisha nikaswali ya dhuhuri raka mbili, kuna na baadia sasa, na mimi nimeambiwa yataka muwala baina hii na ile swala ya pili, mfanyeje? Ile kwake ile. Kisha alasiri nayo inakabilia raka ngapi? Mtume swalla sallam asema rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an, Mungu amrahamu mtu atakaye kuswali kabla ya alasiri akaswali raka nne. Mtume amemwombea Mungu, Mungu amrehemu huyo aswalio. Hadithi nyingine Mtume swalla sallam akasema man salla arba'an qabla al-asri harrama Allahu sha'rahu wa basharahu minan nar, atakaye kuswali raka nne kabla ya alasiri Mwenyezi Mungu atamharamisha ngozi yake na nyele zake, yani mwili mzima hautoshikwa, hautopatikana na moto. Kuswali raka nne kabla. Sasa mimi nitazipata vipi? Na mimi nataka niswali ya dhuhuri, na mmetwambia walmuwalatu bainahuma, zifuatane hii baada hii. Ewa, ni sawa. Wajua tunataka tuelewe kitu kimoja. Swala yoyote ya kablia, swala yoyote ni jibu, swala yoyote tunajua maana kablia, before, si ndio? Mnaina before ya ile swala waweza kuiswali baadia na haina makosa, wala huambiwi ni deni wala huambiwi ni kadha. Swala yoyote ya kablia waweza mwanzo kanwa chai kisha ukala chapati, naweza kula chapati kisha ukanwa chai. Si kuna wengine mwanzo hunwa chai kisha ndo kala chakula, na wengine hunwa chakula. Swala yoyote ya kablia waweza kuiswali, waweza kuiswali baadia, sio waweza kuifanya ni baadia, yani waweza ukaiswali baada ile. Mathalan, kabla ya isha kuna rakaa mbili, naweza zile rakaa mbili mimi nikaziweka nikaziswali baada, na zitakuwa vile vile ni kablia. Tategemea wewe nia yako tu, si makosa. Swala ya baadia siwezi kuileta, tuko swala ya baadia siwezi kuileta nikaifanya kablia. Mathalan, alfajiri na rakaa ngapi? Swala yenyewe na raka mbili, na kuna raka mbili zile sunna za nini? Za alfajiri, ambao Mtume swalla sallam asema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya. Yani mtu kuswali hizi raka mbili, anayeswali raka hizi mbili ahamshinda atakaye kupata dunia na kiliomo, na hakuna patao dunia na kiliomo huko, apatao dunia na kiliomo. Yani wewe ukizipata hizi raka mbili umemshinda atakaye kuipata dunia na kila kitu, ila leo swali kama wewe. Angalia fadhila za hizi raka mbili tu kabla ya alfajiri. Sasa hizi raka mbili wewe umekuja msikitini watu uswali, uswali kablia, uswali alfajiri, uswali alfajiri, kimaliza swali kablia. Waweza raka mbili za kabla ukaziswali baada. Muko jamanini? Raka mbili za kabla twaweza kuziswali baada ya ile faradhi, lakini raka za baada ya faradhi hatuwezi kuzileta. Tumefahamu hapa? Sasa wataka kufanya swala gani wewe? Manake kujumuisha jamu takdimi tumesema ni alasiri uilete kwenye wakati wa dhuhuri, sawa? Sasa mwanzo mimi nitaswali kablia ya dhuhuri kama kawaida raka nne, na hizi raka nne kabla ya dhuhuri Mtume alikiswali kwa aina mbili.
Siku nyingine alikiswali kwa tahiyatu mbili, yani raka mbili akiketi tahiyatu akipiga salamu. Siku nyingine akiswali raka nne kwa tahiyatu moja, yani haketi tahiyatu ile raka pili haketi, akitoka kwenye sijida ya raka pili gea moya kwa moya ile sunna. Lakini nakuelezea zile sunna raka nne kabla ya nini, twafahamu? Mimi nakuelezea sunna kabla ya dhuhuri, sijakuelezea swala ya dhuhuri. Usije ukawaswalisha watu kwa tahiyatu moja. Sikwambii faradhi, nakwambia sunna ya kabla ya dhuhuri ni raka ngapi? Nne. Hizi raka nne waweza kuswali raka mbili mbili, naweza kuswali raka nne kama swala ya dhuhuri, na kuziswali kama swala ya dhuhuri waweza kuswali kama ya dhuhuri, tahiyatu ukainuka ukaendelea, tahiyatu ukapiga salamu, bila tahiyatu moya kwa moya. Kawa tahiyatu yake ni ngapi? Yote Mtume swalla sallam amefanya. Yataka siku nyingine upige hii, siku nyingine upate kufanya zote alikuwa ukizifanya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tumefahamu hapa? Sasa mwanzo utaswali hizi kablia, ukimaliza si umeswali kablia, sasa kuna baadia, hufai kuileta mbele. Kuna kabla ya alasiri utaiwa swali ya dhuhuri. Mwanzo tumeanza kablia ya dhuhuri, kisha adhuhuri, tukimaliza kabla ya dhuhuri moja kwa moja tutaja kuswali nani? Alasiri. Tuswali nini? Alasiri. Ukimaliza alasiri, baadia sasa ya nani? Baadia ya nini? Muko nyingine, baadia ya dhuhuri. Si ya dhuhuri na baadia, utaswali baadia ya dhuhuri. Tunajua maana baadia, tusisome baadia tukisha mtu akasema baadia ndo nini? Baadia yani ni swala baada. Swala yoyote utakao kuiswali baada ya faradhi yaitwa baadia. Swala yoyote utakao kuiswali kabla ya faradhi yaitwa kablia. Yani swala kablia maana before, swala baadia after. Sasa sijui sasa hiyo ndio salimia mzee. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo kuna swala zaitwa kablia ambayo ni before na kuna swala zaitwa baadia ambayo ni after. Sasa hii swala ambayo kwamba wewe tumesema mwanzo utaanza kablia ya dhuhuri, kisha utaswali adhuhuri. Ukimaliza adhuhuri utakuja ukaiswali swala gani? Alasiri. Ukimaliza alasiri, baadia mwanzo ya swala gani? Ya dhuhuri. Ukimaliza baadia ya dhuhuri utaswali tena kablia ya nini? Ya alasiri. Sasa imekuwa kablia, nimekwambia yafaa kablia yoyote kuiswali baadia, lakini haifai baadia yoyote ukaiswali kablia. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu vizuri sana. Lakini we maana kuswali jamu takdimi kwamba una haraka, kuna cha kablia na baadia wewe. We mwenyewe usipiga hizo swala, usiswali raka mbili mbili, sunna utaswali ndiani twende. Lakini kuna watu hawakuzoea kuata swala za sunna. Swali ndiani, hata swali ndiani, swali garini swala za sunna. Usicheleweshe watu, sio watu wamekaa nini ati alikuwa napiga sunna na taraka ndio swali garini hapa. Swali sunna, swali sunna utuweka tu. Swala ya sunna fa swali garini, na tulielezea kule nyuma. Kwa hiyo lao ikiwa hazikufuatana zile swala mbili, tutakwambia swala ya hufai tena, yani si maana kwamba hufai tena kufanya nini? Kuswali jamu takdimi, itabidi uingojee kwenye wakati wake. Tuko kadhalika katika sharuti zake si dhannu sihhatul ula, ewa uwe na hakika kwamba ile ya kwanza imesihi. Kwa mfano mimi nimeswalia magharibi, sawa, nataka niswali naisha jamu takdimi, Allahu akbar, nimeswali nikimaliza nimeingia kuswalisha Allah, yani hapo hapo salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, nimeinuka naswalisha. Kuswalisha au sikuwa na muda mrefu, yani sikwenda choni, nimetawadha tu, au kuna kutayamamu, nimetayamamu. Kutayamamu ni muda mfupi, maana ile swala nimeswali kwa kutayamamu, na hii ya pili lazima nitayamamu tena, si ndio? Nimetayamamu, nimeinuka kuswali. Nilipotayamamu hii ya pili nikakumbuka mimi ile nimetayamamu, lakini asli nilikuwa sina udhu.
Mimi nilikuwa asli sina kivipi yani? Ehe. Wajua mimi nikiwa na bendeji mahala katika kiungo cha udhu, tuseme kiungo gani? Mguu. Sawa? Mguu wangu mmeufunga nini? Bendeji. Si nitatawadha? Baada ya kutawadha nitatayamamu, kwa sababu kuna sehemu maji hayakufanya nini? Hayakufika. Kwa hiyo hii tayamamu ninayotayamamu mimi na tayamamu ni badali ya ile sehemu ambayo kwamba ilikuwa mimi natakiwa niifanye nini? Niioshe, sikuiosha. Kwa hiyo hii tayamamu ikave ile sehemu, si ndio? Sasa mimi nikaja msikitini nikatayamamu vizuri kwa kujua kwamba mmetawadha, nikaswali adhuhuri. Nikimaliza nikatia, mimi nimetiana nia baada ya kuswali adhuhuri nitaswali na nini? Na alasiri. Nikimaliza nikatayamamu tena kwa ajili ya alasiri, si ndio? Sasa ile kutayamamu kwa ajili ya alasiri, mimi nikiswali nikakumbuka mimi ile adhuhuri yenyewe kumbe nilitoka nyumbani leo sikutawadha. Ina maana adhuhuri imefanya nini? Haikusihi. Ina maana na hii alasiri haikusihi. Na hii ni hukumu ya kila swala ambayo kwamba huwezi kuiswali ila kwa kuingia swala. Kuna swala huwezi kuiswali mpaka uiswali swala nyingine. Kuna swala huwezi kuiswali mpaka uiswali swala nyingine. Kuna swala lazima ifuatie, kisha huwezi kufanya jamu takdimi mpaka uiswali ile swala ya kwanza na iswihi ile ya kwanza. Kadhalika swala ya witri. Swala ya witri huwezi kuiswali mpaka uswali nini? Isha. Lazima uswali isha. Huwezi kuswali mwanzo acha nswali witri kisha baadaye, manake nasikia kuchoka choka ngahi sunna. Haiswihi. Witri haiwi mpaka baada ya wewe kusio kuswaliwa. Lao misikiti yote ikaswali isha, waweza kuswali witri wewe? Na wewe huyaswali isha? Ni wewe kuswali isha. Ni wewe witri haifai kuswaliwa ila baada ya kuswaliwa isha. Kwa mfano sasa tumeswali magharibi hivi sasa, wewe ni msafiri, wafaa kujumuisha ufai? Ukatia nia kujumuisha ukaswali na isha kabisa. Isha umeswali kwenye wakati gani? Jibu basi, toa sauti, tumenena wewe. Umeswali kwenye wakati gani? Magharibi. Huyu isha ameswali isha, lakini kwenye wakati. Je, akimaliza aweza kuswali witri? Kwa nini hawezi? Ngoja na nimenijibu, la ameniambia mimi ukinijibu mpaka unipe hoja. Huyu ameswali isha, ameswali magharibi akajumuisha, baada ya kuswali magharibi akaswali na isha. Aweza kuswali witri? Hawezi. Magharibi hiyo, lakini tumemaliza tu kuswali magharibi. Ameswali magharibi, akimaliza kainuka akapiga na raka mbili zake za isha. Sasa mwenyewe anataka kupiga na witri, afaa hafai? Lakini wakati wa magharibi afaa hafai? Ndio nakwambia yeye ameswali isha, lakini isha ameswali wakati wa magharibi, afaa hafai? Ha? Toa sauti. Afaa. Kwa nini afaa? Kwa sababu witri imefungamana na fi'lul isha, si wakati, ni kuiswali ile isha. Anayefaa kuswali isha akimaliza wakati wowote afaa kuswali na nini? Utasema witri unaiswali magharibi. Hakuiswali magharibi, ameiswali baada ya swala ya isha. Tumefahamu hapa? Yaani wewe nyumbani siku hiyo umekwenda safari, wewe umeswali zako, usinene wallahi nitamani ningekuwa isha ishaadhiniwa nikaswali na witri kabisa. Wewe si ushaswali isha, swali kabisa na witri, lala. Kwa sababu isha witri sharti yake ni kuswaliwa baada ya kuswali, baada ya wewe kuswali, sio kuswaliwa. Wewe kuswali isha, sio kuswaliwa isha. Tufahamu hapa, witri haiswaliwi ila baada ya wewe kuswali. Kama tarawehe huwezi kuiswali ila baada ya kuswali. Kwa hiyo hata kuswali magharibi waweza kuipiga tarawehe magharibi watu isha. Vipi utakwenda tarawehe nimesha swali? Wewe bwana punguza bangi, uswali isha yadhiniwa sasa. La, yaswaliwa baada ya kuswaliwa na wewe ushaswali isha. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri hapa jamani, tumefahamu vizuri. Sasa ikiwa sasa wewe umeswali isha, umeswali isha vizuri, Ukimaliza ukasema nasikia mikojo mikojo, ngoja nikakojoe nje nswali witri kabisa nkalale. Ukaja ukaenda kwa zako choni ukajisaidia ukatawadha uliko kwenye umemaliza kuswali witri, ukakumbuka kwamba mimi ile isha nina swali lakini nilikuwa sina udhu. Na maana na witri nayo imekwenda isha witri umeiswali sawa sawa, haina wasiwasi. Umekwenda choni pengine ukaoga haswa, ukatawadha ukaoga, ukaja ukaswali tena na khushui tena siku hiyo na madua yako, ukaona ngoja nialete kwenye witri. Lakini ukisha ukakumbuka kwamba ile isha ulioiswali ilikuwa huna udhu, na maana usione kwamba hujaswaliisha tu, hujaswaliisha wala tumefahamu. Kwa hiyo na kwenye jamu takdimi ni lazima mwanzo ile swala ya kwanza uhakikishe kwamba ilikuwa upo Khalid, lazima ujue kwamba ilikuwa sawa. Kama haikuwa sawa, na hii swala ya pili tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri jamanini hapa. Haya, ewa wewe umeswali jamu takdimi kwa lengo gani? Yani kwa sababu gani ilokufanya mpaka uswali jamu takdimi? Mmoja nijibu tu, safari. Sawa? Sababu ya kuswali jamu takdimi wewe ni nini? Safari. Kwamba wewe ni nani? Ni msafiri. Uko ndani ya swala, jamaa akakupigia bosi, hakuna tena safari tena, tumesikia tutabaki hapa mwaka mzima. Wewe uko ndani ya swala, umelisikia hukulisikia? Ni msafiri tena wewe? Ha? Khalas. Sasa fanya hii, hakuna cha kufanya hii. Haiswihi. Wewe sababu manake sharuti yake ni ubakie na ule udhuru ulokufanya wewe wa kuswali jamu takdimi mpaka umalize ile swala. Wewe umeswali jamu takdimi, udhuru, sababu yako ni kwamba wewe ni msafiri, hakuna tena safari. Utajumuisha na wewe si msafiri? Ha? Sasa wewe ulikoko waswali kwamba majua nyinyi mmekuja, kesho mtarudi zenu. Ambia bwana, hakuna safari, hakuna safari kabisa, miezi 6 au mwezi mzima au wiki nzima tutabaki hapa. Khalas. Bwana, bosi ampiga simu, bwana usiwe na haraka wala usiswali kwa haraka haraka, swali makini, tutaketi hapa wiki 2. Message hii imeingia, we nawe udakono mani mwate mwenyewe mpaka amalize, kisha ndo mwambie. Manake lao angemaliza kisha ndo akajua, ingekuwa hakuna neno. Tuko meswali kama ule mfano tulioelezea, umekwenda airport ukaswali wewe magharibi, ukaswali naisha kwamba ndo zako Nairobi, baadaye magharibi hapo hapo, samahani, kama ndege za kwetu za Kenya, kila siku utasikia tunaomba radhi sana, kutakuwa na delay, pengine delays pia nsahali, kutakuwa na postpone, sio wanahitaji kule kuakhirisha safari, yani safari badala kwa leo ifanywe kesho, wahitaji postpone. Tena hawajali, hasa wa KQ hawajali ukufanyia wewe, hata kama una nini yako yoyote, wao ukipata hasara shauri yako. Mimi wamenifanyia mambo hayo, si haki. Basi umeambiwa safari ni kesho, lakini umeshaswali, si umeshaswali? Je, sasa ukifika ukateremka zako mjini, ukifika mjini ndio isha uadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa swali tena, khalas. Kwa sababu wewe uliposwali ilikuwa bado udhuru huko haupo. Umeona? Kwa hiyo muhimu ni uendelee na ule udhuru mpaka umalize ile swala. Sharti nyingine, alilmu bijawazi safar. We mwenyewe ujue kwamba wewe, alilmu bijawazi aljam'i, ni ujue kwamba wewe wafaa kujumuisha, sio mimi sijui wallahi nafaa kujumuisha sifai. Kwa sababu Kujumuisha ni kufanya combine zile swala. Kujumuisha ni rukhsa, na arrukhas la tusaru illa biyaqini, rukhsa huwezi kuizitumia ila kwa uhakika. Faa kula ufai, ufai kunywa ufai, lazima uwe na yakini. Jambo lolote ambalo kwamba katika sharia ni ruhusa hufai kufanya ila uwe na yakini kuwa yafaa. La tusaru illa biyaqini, haifai kubahatisha. Jambo la ruhusa katika sharia haifai kubahatisha, yatakiwa 100%. Bado alasiri, bado adhuhuri iko, nitakusali jamu takdimi, bado ipo au hakuna? Kuwa na hakika, sio bahatishe. Ukibahatisha hata kama umepata haifai, hata kama umepata haifai, lazima uwe na yakini, sababu ni ruhusa. Ruhusa haitumiki ila kwa yakini. Haya, jamu taakhiri, naona wakati umekwisha. Haya yote tulioelezea huku mwanzo, hizi sharuti nimekwambia ni sunna katika jamu taakhiri. Jamu taakhiri sharti zake ni mbili tu, inshallah tutazielezea wiki ijayo. Ila muhimu jamanini, muhimu hakikisha wewe katika masala kama haya usijifanyie tu, kisha baada ya kufanya ufanye ndivyo sivyo, kisha useme nilikuwa sijui. Kwa nini usiulize? Usione haya kuuliza. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Katika dini hakutakiwi haya. Usione haya, mimi mtu mzima niulize masala kama haya, ni ndevu nyeupe sasa nataka muulize ustadhi niambia na mimi namna kukusuru, namna kujumuisha. La, usione haya, wewe uliza, na insha Allah taala bila shaka utapata kujibiwa. Lakini ukibaki na haya utaenda kufanya baadhi ya ibada ndivyo sivyo, kisha utakuwa huna mwenye kujilaumu ila ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.